Bustani. Ukisikia lazima usikie Kiswahili. Kama yale ilikuwa bustani la Mungu, ilikuwa ni kama bustani la Mungu. Kwa sababu macho yake aliona ni kitu mzuri. Na hivyo ndivyo watu wengi wanakaa. Watu wengi wanaangalia vitu kwa macho. Akiangalia hapa anasema, watu ni kama wanakaa maskini. Watu vile wanatembea wanakaa ni kama wamechanganyikiwa. Watu wengi wanatumianga macho. Lakini hautaangalia yale yako ndani. Sasa ndio hapo angalia yale yako ndani. Yeye aliangalia kwa macho akaona Sodoma iko sawa. Akaenda huko, akachagua huko. Na hiyo siku wakati wanaachana na Loti, Mungu tena akainuka. Akaambia Abrahamu, sasa ndio ninaenda kukubariki sasa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata ni marafiki, lakini lazima uachane nao ndio Mungu aseme nao. Kuna wale ambao unaendana nao shamba, kuna wale ambao unaendana nao jade, lazima uachane nao hata kama wanakushika mkono sana, ndio tena Mungu aongee na wewe. Bwana asifiwe sana. Lut alikuwa amefungia vitu vingine Mungu kuongea na Abrahamu, lakini walipoachana hiyo siku Mungu aliinuka akaongea na Abrahamu, akamwambia sasa tunaenda kubariki. Sasa angalia mahali panaitwa fulani, enda huko uweke madhabahu. Na sasa Abrahamu alikuwa mahali popote anafika anaweka madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo ambalo nataka uelewe hivi ni kwamba wakati wowote ukae katika madhabahu ya Mungu. Ukifika mahali popote, weka madhabahu, na hiyo madhabahu iwe ya Mungu. Unajua, umewahi ona wachezaji wa mpira wale vijana ambao wako hapa? Wachezaji wa mpira wanapoingia kwa kiwanja, utaona anakimbia, anadunga chini. Anadunga chini akiingia kwa kiwanja. Unajua anamaanisha nini? Maana yake huwa anasema hiyo ni maombi. Hii mchanga ielewane na madhabahu yangu. Na unaona atashuka, atatoa mchanga, anaanza kutupa. Yaani anataka madhabahu yale na hiyo mchanga vielewane. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mahali popote na chochote unachokifanya, make sure kuna madhabahu na madhabahu yawe ya Mungu. Ikuwe kazini, ikuwe kwa biashara, weka madhabahu ya Mungu. Wakati wote unapotoka madhabahu ya Mungu, basi unajipata ya kwamba mambo yako haiwezi yakaenda vizuri. Ule mwana mpotevu alipotoka kwa baba yake, alitoka kwa madhabahu ya Mungu, akaenda kwa madhabahu.